Shirika la Mtandao wa Elimu Tanzania kwa kifupi ni TEN/MET, na ni shirika linaloleta kwa pamoja taasisi zinazofanya kazi kwenye masuala ya kielimu, na mtandao huu una jumla ya mashirika 245, na lengo kubwa la Mtandao wa Elimu Tanzania ni kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata haki yake msingi ya elimu iliyokuwa bora, jumuishi na yenye usawa, na ambayo itaendelea kumpa maarifa na stadi za kuweza kuchangia na kuwa na mawazo chanya kwenye maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na Mtandao wa Elimu Tanzania.
Mwaka jana tulipozungumza nawe ulitueleza kuwa ulikuwa hapa kukusanya takwimu ama taarifa mbalimbali ambazo zitakusaidia kutekeleza malengo ya elimu Tanzania. Na sasa unaweza kutueleza ni yapi ulijifunza wakati ule na katika kipindi hiki cha mwaka mmoja yamesaidiaje?
Tumejifunza mengi, lakini kwa uchache ambao tumejifunza na tumeweza kwenda kuyahakikisha sisi kama wadau wa elimu kuweza kuwa moja ya ajenda kwenye masuala ya elimu nchini Tanzania ni kuhakikisha bajeti inayowekwa na serikali kwenye upande wa bajeti ya elimu inakuwa ina mrengo wa kijinsia. Bado hatujafikia pale ambapo kama sisi wadau tungetamani kuiona bajeti ya elimu ikiwa inaangazia na kutatua changamoto kadha wa kadha kwenye mazingira ya kujifunza na kujifunzia shuleni, lakini tunaona ni kwa namna gani ambavyo serikali inaendelea kugharamia elimu, japokuwa bado hatujafikia 20% ya international benchmark kama maendeleo endelevu yanavyotutaka kuweka asilimia hiyo kwenye education sector, lakini bado tunaendelea sisi kama wadau wa elimu kuweza kuchechemua na kuonyesha serikali kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuongeza ugharamiaji kwenye sekta ya elimu, na pia bajeti inayowekwa kwenye sekta ya elimu iweze kuwa na mrengo wa kijinsia. Na tunavyoongelea mrengo wa kijinsia, tunaangalia pia hata shuleni kuhakikisha kwamba tunaona kuna walimu wengi wa kike kuliko wa kiume, kwa sababu shule nyingi hasa zinazopatikana kwenye mazingira ambayo ni nje ya miji, walimu wengi ni wa kiume na sio wa kike. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ambayo mtoto wa kike atakutana nayo kwenye mazingira ya shuleni, lakini atakosa mtu wa kuongea naye, hasa yule kwa sababu tukimwangalia mwalimu tunamwangalia kama mzazi wa shuleni. Kwa kama mtoto wa kike hatakuwa na mwalimu wa kike shuleni kuweza kumwelezea changamoto zake, maana kuna vitu vingi sana atapitia na atakosa mtu wa kumshauri vyema, na kwa namna moja ama nyingine pia kuweza kutatua changamoto zake kulingana na jinsia yake anapokuwepo shuleni. Kwa bado tunaendelea.
Jitihada za kushawishi serikali ya Tanzania kupitisha ama kuwaruhusu wasichana ambao wanataka kurejea shuleni hata baada ya kujifungua zimefika wapi?
Kuhusiana na hilo tulipofikia, cha kwanza sisi kama Mtandao wa Elimu Tanzania tumeweza kukaa kwa pamoja na serikali na kuandaa document inayosomeka kwa Kiingereza National Reentry Implementation Plan. Huu ni mwongozo ambao utamsaidia binti anapokatiza masomo kuweza kurudi shuleni. Wakati serikali imetangaza kuwa na sera hii ya kuruhusu mabinti waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito na sababu nyinginezo, moja ya changamoto sisi kama wadau tulikuwa tunakutana nayo kwenye maeneo yetu ya kufanyia kazi ni walimu pamoja na wadau kiujumla kusema kwamba ule mwongozo uliotolewa na serikali bado hauelezi ni kwa namna gani ambayo binti huyu ama kijana huyu anavyokatiza masomo atarudije shuleni. Kwa sisi kama mtandao tukaweza kukaa pamoja na Wizara ya Elimu, tukakaa pamoja na Ofisi ya Rais, serikali za mikoa, pamoja na Wizara ya Afya, pamoja na Maendeleo ya Jamii, kukaa kwa pamoja na kutengeneza sasa huu mwongozo ambao utakuwa unaelezea kwa kinaga ubaga ni kwa namna gani ambayo mtoto huyu atakapopakatiza masomo arudi lini, lakini pia kuhakikisha kwamba kama serikali iweze kutengeneza mazingira ya wezeshi, kwa sababu sisi kama wadau hatutaki mtoto wa kike ama kijana aendelee kudondoka. Tunatamani aendelee kubaki shule. Sasa kama kuna changamoto za shule bado hatujazitatua, maanake hata tukimruhusu aweze kurudi shuleni atadondoka tena. Kwa hiyo ina maana tunaendelea kuangalia ni kwa namna gani anavyorudi shuleni, tuhakikishe tunatengeneza mazingira wezeshi, na huo mpango unaongelea hicho ni kwa namna gani ambavyo serikali kwa kushirikiana na wadau tutatengeneza mazingira wezeshi ili binti huyu ama kijana huyu anaporejea shuleni aweze kubaki shule na kumaliza mzunguko wake. Kwa hiko ni kitu ambacho tumefanikiwa kuweza kukitengeneza kwa kushirikiana na serikali.